Ehe, Mwana Has_Billion baada ya Kajala kuonekana kwenye hii akaunti watu wameshusha mawe, yaani comment ni matusi mawe. Naweza ngasema hivyo tu, watu hawanaga dogo Dar es Salaam, lakini pia wana Has_Billion wafuasi wa mitandao ya kijamii pia nadhani na wao hawana dogo. Kuna ambao wameenda mbali zaidi na kuscreenshot bwana, wakazungushia kaduara baada ya Kajala kujitokeza kwenye akaunti akiwa naye pia ana yake kwa njia ya likes. Ninayo story hii kwa undani zaidi baada ya Fezakessy kujisogeza kwa Konde na baada ya Konde pia kujiweka karibu na Feza, Kajala naye pia kuonekana. Hebu tuungane moja kwa moja kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, post ya Diva ndo imezua mambo yote baada ya Diva kushare kwa kutumia akaunti yake ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, akionyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye sasa hivi hakubali kabisa kuliona penzi la Fezakessy na Konde likijitokeza vile tunavyoona, kwa sababu anaamini ya kwamba Konde anaenda kumchezea Fezakessy, na wengine wanaenda mbali zaidi kwa kulinganisha Fezakessy na Kajala, nani ni mkali kwa muonekano, lakini mengine nadhani wanajua wenyewe, lakini kwa upande huo yeye ameweka hivyo. By the way, kwa wale ambao hawafahamu kabisa ni kwamba Diva aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: dada, acha kujisogeza na kujiongeza majina for the sake of likes, followers and the comments. Yaani dada, acha kuongeza ongeza majina kwa lengo tu la kupata wafuasi, kupata comment pamoja na followers. Kuna siku utakuja kulia kama wenzako. Sisi tunakuomba tu uachane na hayo. Tuko pale tumekaa kwetu ama tumekaa zetu, tunaangalia tu hizo showbiz. Akaandika hivyo. Baadaye Diva naye pia kaja akaandika hivi: DFE sio wivu, sio nini, tunamjua huyo mtu, tuko pale tumetulia zetu. Walikuwa na ujumbe ambao wameandika Diva the Boss. Baadaye Kajala kaonekana kwenye upande wa hii posti akailike bwana. Baada ya kuilike nikazisoma comment za watu kuona watu wameligundua hilo. Watu walikuwa na mambo mengi ya kuzungumza, na of course kila mmoja akizungumza anachojisikia. Miongoni mwa watu ambao walijitokeza hapa ni Thabiti, akasema tunakujua wewe na sura yako nzito kama mkate wa ndizi, hauna jipya. Nadhani alikuwa anamshambulia Diva. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hizo ni chuki sababu Harmonize ni competitor wa bosi wako, naye pia ameandika hivyo. Kuna mtu ambaye amekuja akasema tunajua hamna jipya, tumeiona comment ya Kajala. Lakini pia nimeipata comment ya mtu mwingine ambaye anasema acha wivu dada, mwache Feza wa watu ale maisha na Konde, na wewe jiite Diva Witch Doctor. Watu wanazungumza vitu vingi, watu wana maoni mengi. Sweet Me anasema mwambie bosi wako na mwenyeji wake usimchokonoe Konde. Do, ana mambo mengi nadhani anazungumza. Of course maoni ni mengi na kila mmoja anazungumza kila ambacho anajisikia yeye. Mimi kazi yangu ni kuendelea kusogeza karibia na update. Kuna hii comment ambayo inasema ambao wamemuona Kajala kama mimi waje hapa, lazima ashabikie linalo muhusu Fezakessy. Anaitwa Bashiru. Kuna mtu ambaye amekuja akasema do, mmeona Kajala kapita na hapa. Kila mmoja na komenti yake. Mimi kazi yangu ilikuwa tu ni kupitisha kwenye hiki ambacho kimejitokeza, nadhani pia na wewe umekisikia. Mwana Has_Billion, leo nimelazimika kumtafuta mzazi mwenza na Chinga, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri pale Konde Gang, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wamebaki. Konde alituambia wamebaki mtu mbili tu, ambapo ni mzazi mwenza, yani mzazi mwenza na Ibra pamoja na Konde Boy mwenyewe Kleina Sugar on exclusive. Tumempata leo. Mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Ulinisumbua siku kadhaa hapa, nilikutafuta kwa mbinde sana, ndio nimekupata.
Ya, nilikuwa nimesafiri kidogo.
Mambo mengi.
Ya, mambo mengi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kula sikukuu nyumbani.
Ah, sikukuu.
Yeah.
Kwani wewe ni Mchaga?
No, mimi Muhehe.
Oh.
Yeah.
By the way, tumezoea mara nyingi wanaoenda nyumbani ni Wachaga, Wahehe, Waha, Wasukuma mara nyingi wanakuwa get around town. Ndio maana nikakuuliza ni Mchaga. Wahehe weupe wachache.
Yeah, ila tupo weupe wengi, kuna ofisholini, Muhehe, mweupe. Yeah.
Na tukaenda kule nyumbani ulipotoka sasa hivi, weupe weupe wapo pia ama ndo hivyo wa kuhesabu?
Wapo ila sio wengi sana, ila wapo wapo ya.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, sawa. By the way, umetuletea nini da?
Nimewaletea labda mahindi.
Mahindi.
Yeah.
Unakula mahindi kweli?
Yeah, napenda sana ugali.
Ah, sure.
Yeah.
Tumezoea mara nyingi warembo wa mjini siku hizi wanajifanya wanaondoka kwenye ugari. Tulipiga story na Bichama na kuambia ugari siwezi kupika.
Yeah, ila mimi nimekulia ugali, kwa hiyo ni favorite yangu. Napenda sana ugali. Yeah.
Okay, sawa. By the way, kwa Dar es Salaam, mimi naufahamia Dar of course. Sijakujulia nje ya Dar. Una miaka mingapi hapa Dar?
Hapa da huu mwaka wa tatu, sina muda mrefu. Yeah, huu ni mwaka wangu wa tatu.
Unanishtua maana nimeona una dogo Ibra. By the way, mwana Has_Billion ningetamani tumrekodi na mtoto at least mumuone. Ana miaka mingapi ya dogo?
Aya, nakaribia kutimiza miaka 2.
Anakaribia.
Yeah.
Kwa umeingia Dar tu mwaka mmoja Ibra kitu.
Nilikuwa nimetoka Dubai, yeah. Maana nimetoka Dubai nimeingia Dar ndo yeah, mambo yakaenda.
Yeah, okay.
Yeah.
Dubai tena mama.
Yeah, huwa naenda kufuata products za mafuta.
Yeah, kwa ajili ya biashara yetu ile.
Yeah, kwa ajili ya biashara.
Nitakuja huko. By the way, tuendelee na maisha tu ya kawaida. Vipi biashara zinaendaje?
Biashara zinaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mteja anaonekana maana hali watu tunasema ni ngumu kidogo.
Wateja ni wengi sana, wadada wanapenda weupe.
Anapenda weupe.
Yeah, sasa hivi na vijana nao wanapenda weupe. Kwa hiyo yani wateja ni wengi, wakaka kwa wadada wanapenda weupe, uambie kitu. Yeah.
Malazibilo ni wadada wanapenda weupe na wakaka wanapenda weupe.
Yeah, kwa hiyo nauza kwa wakaka kwa wadada ya.
Kwa mimi sio mweusi sana T. Malazibilo mimi sio T.
Unang'aa Mwarabu.
Nakuwa wewe.
Unakuwa kama mimi ya. Yeah.
Na vipi kuhusiana na madhara yake? Maana woga tunaogopa kwamba baada ya muda tunabadilika, tunarudi T tena.
Madhara haina, ila ukiacha unarudi rangi yako. Kwa hiyo yani itakuwa ndo maisha yako yote. Kwa hiyo wateja wangu mimi ni wa kudumu.
Dozi wake ni za muda gani?
Mafuta yangu unapaka kuanzia siku 3 unaanza kung'aa, ukiendelea ndo unazidi kuwa mweupe, kuna muda unaacha hivyo ya. Hayana effect yoyote kwako.
Yaani ukipaka sana unakuwa mweupe T.
Kwa hiyo kuna wengine ana stop labda mwezi anaendelea na dozi, ukitaka kurudi rangi yako unaacha unarudi rangi yako.
Na unakuta ana madhara.
Yeah. Hayana madhara kwa sababu ukiacha unarudi kwenye rangi yako ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo mimi wateja wangu wengi wa kudumu.
Mwanasipia naomba aoneshe vidole vyake, alafu niulize swali. Hebu tuoneshe vidole kwanza ili waone. Unaona vidole? Mara nyingi tumezoea wanaotumia mafuta hizi pingili zinakuwa nyeusi alafu pengine panakuwa peupe. Nini shida inakuwaga?
Na nafikiri labda wanatumia mkorogo wa bei rahisi. Ndio shida ya.
Ambao mara nyingi unakuwa ndo kama fake tuseme.
Yeah, kama feki sa mtu unapaka mafuta cream ya 10,000, 15,000 lazima ikuletee kidogo shida. Ila yangu unakuwa mweupe mwili mzima.
Bwana.
Na hata magoti yangu tunayaona meupe.
Mwanasibiro nisema sasa yalivyo siwezi kupeleka kamera.
Yeah.
Okay, sawa. By the way, kwa upande wako wakati unafanya biashara yako ya Dubai da nini, kwa mara ya kwanza unaenda Dubai kabisa ile for the first time wazungu wanasema, ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2020.
2020.
Yeah.
Una experience ya miaka miwili
Yeah, na experience ya miaka 2.
peke yako. Sasa hivi unaenda unageuka
Yeah, sasa hivi naenda mwenyewe, naenda najua pa kufikia. Yani kama nyumbani tunaelewa ya.
kama tunaenda Iringa,
Kama tunaenda Iringa naelewa, hata nikifika najua msosi nitaupata wapi, yani sihangaiki kabisa ya.
hamna jipya kihivo.
Na hamna jipya kiivo ya.
Wadada wengi wanaogopa kujiingiza kwenye biashara kwa sababu zinatumia akili nyingi, lakini pia zinahitaji mtaji, wakati kuna kamseleleko kana kuwepo, yani chap hela inakuja.
Mseleleko sasa inategemea na wewe mtaji unaotoa wapi. Yeah, sababu mimi kiukweli mtaji nilipewa na bwana wangu mmoja hivi wa mwanzo, alikuwa anaishi Dubai, ndo aliyenionyesha chimbo na nini, ndo aliyenifahamisha na watu wa huko kwenye mafuta ya.
Wanasbilioni mnawafunguliaga dunia warembo wenu.
Yeah, alinifungulia dunia kiukweli.
Then na biashara ikaendelea.
Yeah, biashara imeendelea, sijamwangusha mpaka sasa hivi naendelea nayo. Yeah.
Lakini kashawekwa pembeni.
Yeah, lakini sasa hivi ni mshikaji wangu, nikifika kule hivyo tunawasiliana ya.
Ni Mwarabu?
Hapana, sio Mwarabu.
Ni Bongo?
Ni Mbongo ya, ila anaishi kule na familia yake.
Ah, okay.
Yeah.
Ana familia kabisa.
Yeah, ameoa kule, anaishi na familia yake sasa hivi.
Kabla mjakutana alikuwa na familia ama alikuwa bado?
Alikuwa na mchumba. Sasa pengine na mimi ningetulia ningeolewa mimi.
Okay. Kwa wewe machepele kidogo.
Yeah, nikupo yani kidogo nimechachuka. Kwa hiyo tukashindwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.